Ametoa hakikisho kwa wana ODM na Wakenya kwa kuwa serikali pana italiunganisha taifa ili kufanikisha maendeleo katika maeneo yote nchini. Rais Ruto akihudhuria ibada ya Jumapili eneo la Migori ameeleza kuwa mafanikio na maafikiano kunradhi na kinara wa ODM ya kufanya kazi si ya ushindani. Semi za rais zinajiri baada ya tetesi kuibuka kuwa huenda kukashuhudiwa mpasuko baina ya Rais Ruto na Raila Odinga.
Baada ya tetesi kuwa huenda kukawa na mpasuko kati ya serikali na chama cha ODM katika muungano wa serikali pana, Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa serikali iko pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na hakuna mashindano ya kuliongoza taifa.
The commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success.
And for those naysayers, especially in our midst, who still think that we can go backwards, they are daydreaming.
Isitoshe, Rais Ruto ameelezea kuwa serikali itahakikisha maendeleo yanawafikia Wakenya wote ili kuboresha uchumi wa taifa. Semi zilizoungwa mkono na Waziri wa Fedha John Mbadi.
Mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya.
We must also have economic rights. And so we appreciate what the leaders who are ahead of us have done. And we must appreciate that us must also help them move forward.
Viongozi walioandamana na Rais Ruto kuhudhuria ibada ya kanisa Migori, akiwemo Junet Mohamed wa Suna East, Okoth Obado, Seneta Oburu Odinga na Tom Ojienda walihimiza umoja wa maendeleo ya kila eneo.
We want to take our own share. Hata kama ni 0.1%, hiyo ndio share yetu. Na zamani unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi.
Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without?
Katika siku za hivi karibuni kumeibuka tetesi kuwa serikali pana maarufu broad-based imeingia doa baada ya gavana Orengo wa Siaya na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kuonekana kuikashifu vikali. Violet Auma, TV47.